Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Majina yako na unatokea pande zipi?
Mimi naitwa Basmila Molel.
Kwa nini unakunywa energy drink?
Nakunywa energy drink kwa wakati nikiwa najisikia kama nimechoka choka na imekuwa ni mazoea sasa. Kila siku lazima ninywe mbili.
Unakunywa muda gani?
Huwa nakunywa saa 4 na jioni saa 12. Ndio.
Na unakunywa labda ukiwa unajisikiaje ndio unatumia energy drink?
Huwa kama nasikia kiu huwa nachukua energy drink nachanganya na maji ndio nakunywa.
Ushawahi kusoma ile maelekezo pale kwenye energy drink yanavyosema?
Nilishawahi kusoma kwamba haruhusiwi kunywa mtoto, mwanamke mjamzito na haruhusiwi kunywa zaidi ya moja.
Lakini unakunywa mbili.
Ndio.
Sasa uone hapa kama unakosea maelekezo.
Kutokana na imeshankolea mwilini unakuwa na hamu ya kunywa. Ndio.
Ukipata tu hamu unaishi nayo.
Ndio.
Haya bana.
Nikiwa na njaa pia nikinywa ile njaa inapungua mpaka nikapate chakula.
Ile inamaliza njaa kabisa.
Na ndio unaweza ukaendelea survival zaidi ya masaa 6 ndo kaenda kupata chakula.
Kwani ina nini ile mpaka unasema ukiwa na njaa inamaliza kabisa?
Sielewi ina kitu gani, ndio maana mimi natumia. Sasa nikiwa na njaa wakati huo labda chakula kiko karibu, huwa natumia energy moja mpaka niende nikapate chakula.
Kuna wale watu wanachanganya energy drink na alcohol, pombe.
Ndio.
Ushawahi kufanya hivyo?
Nilishajaribu.
Ile haina madhara kweli?
Sijaona madhara yake. Ndio.
Kinywa safi.
Kinywa safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abraham Laiza.
Abrahamu, hivi unatumia energy drink?
Kabisa.
Kwa siku unakunywa kama ngapi?
Kwa siku naweza kunywa kama mbili tu.
Okay, na hivi unayajua madhara ya energy drink?
Hapana.
Sasa unakunywaje kitu ambacho ukifahamu?
Ile nakunywa tu kama kiburudisho.
Na energy drink wewe unakunywa muda gani? Unapendelea kunywa muda gani?
Nakunywa saa 4 na jioni.
Kwa nini saa 4 na jioni?
Ndo nilivyozoea tu.
Kuna watu wanasema ukinywa energy drink unapata nguvu na vitu vingine kama hivyo. Wewe unaamini hicho kitu?
Kabisa mimi naamini kama kidogo inachangamsha mwili.
Wewe ushawahi kunywa ikakupa nguvu labda ukafanya harakati zikaenda vizuri?
Tofauti nimeuona kabisa ndani ya mwili nikinywa. Najisikia niko.
Unajisikiaje?
Najisikia kidogo mwili umechangamka.
Okay.
Tunajua kwamba kila mtu anaruhusiwa kutumia kile kinywaji ambacho roho yake inapenda. Lakini leo tunazungumza na watumiaji wa energy drink. Unafahamu madhara ambayo unaweza ukayapata kwa kutumia kinywaji hicho kwa muda mrefu? Tupo ndani ya Mega Care Specialized Polyclinic and Diagnostic Center. Hii ni Afya Plus ndani ya IAA TV. Naitwa Sofia Mwilawa. Twende tukacheki nini daktari anatupa kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba tupo Mega Care Specialized Polyclinic and Diagnostic Center hapa jijini Arusha kwa ajili ya kuweza kuzungumza na daktari Dr. Philip Limo ambaye ni medical doctor katika kituo hiki, na kubwa zaidi ni kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya energy drink. Hapa najua nawagusa sana vijana ambao ndio consumer wakubwa sana wa vinywaji vya aina hiyo. Mimi naitwa Sofia Mwilawa. Dr. Philip, habari yako?
Salama kabisa.
Majukumu yanaendaje?
Kwa kweli mambo yanaenda vizuri, tunashukuru Mungu na pia tunashukuru sana kwa juhudi za Wizara ya Afya pamoja na taifa kwa ujumla katika kusaidia wananchi katika kuboresha afya zao.
Yes, Dokta, kubwa zaidi leo tunazungumza kuhusiana na energy drink. Na kabla hatujaanza, kwa anayetufuatilia tujue hizi energy drink ni vinywaji vya aina gani?
Okay, energy drinks ni vinywaji ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuchochea akili kuweza kuwa na mtu anafanya kazi bila kwa utulivu na kuto kupata changamoto zile za uchovu wakati anafanya kazi zake. Sasa energy drinks zinakuwa na content ambayo ingredients ambazo zinakuwa mara nyingi ni caffeine. Sasa caffeine inapatikana hasa kwenye kahawa na hata kuna kitu inaitwa guarana pia ina contain caffeine, ambazo hizo ni ingredients ambazo zinatumika sana kwenye energy drinks.
Na pia energy drinks zinakuwa na content ambayo inaitwa sucralose ambayo ni sweetener, ni kama sukari lakini in fact ile ni ladha ya sukari. Kwa hiyo inasaidia mtu anapokunywa pia anakuwa na appetite ya kuitumia vizuri. Sasa tunakuja kwenye upande wa vitu ambavyo vipo mule ndani ambavyo vinatufanya energy drink ionekane kwamba ni kitu ambacho ni kizuri na kinaweza kumsaidia mtu. Most of the time huwa ni caffeine, guarana na sucralose ambapo hizi zinaweza zikatumika, kampuni mbalimbali zinaweza zikachagua, nyingine zinaweza kukuta hazinazo, nyingine hazina. So majority ya hivi vinywaji vingi vijana wanaovitumia nyingi hasa unakuta ni kahawa ambayo ni caffeine ambayo ndio inakuwepo mule ndani, ambayo sasa ndio inamfanya mtu anakuwa yuko active, yani anakuwa kama msee amekaa amechoka, anaweza akawa anaanza uchovu uchovu na kuwa umeisha kwa muda fulani.
Kwa hiyo wakati sahihi wa kutumia hivyo vinywaji ni pale mtu anapokuwa amechoka.
Hapana. Huwa mara nyingi watu hupendelea kutumia mtu usiku. Kwa mfano, kuna watu wanafanya kazi usiku. Hii tunaiona sana, unakuta mtu anakunywa energy drink ili iweze kumfanya asilale, asisikie ile dalili ya kuchoka choka anafanya kazi. Lakini pia kuna ambao wanatumia asubuhi, mtu hajalala usiku vizuri anakunywa asubuhi, labda anaenda darasani au anaenda kufanya kazi fulani ambazo zinahitaji kuwa active, na wengine wanatumia hata mchana. Sasa yapi ni matumizi sahihi? Kiuhalisia, kutokana na uwepo wa caffeine na guarana. Sasa guarana kama imetumika kwenye hicho kinywaji mtu anachotumia, guarana ina caffeine mara 2 hadi mara 3, ina nguvu ya, yani kulingana ukichukua na kahawa kawaida. Sasa mtu anapotumia usiku inakuwa ni mbaya kwa sababu atakosa usingizi, hataweza kulala vizuri, na pia huwa mara nyingi caffeine inaenda ina affect moyo, kwa moyo unaweza kuona ongeza speed ya moyo. Na sometimes kuna baadhi ya watu wakinywa kahawa wanasikia moyo unaenda mbio, ni kwa sababu ya kahawa, caffeine kama kazi yake yenyewe, kazi yake inafanya mishipa inakuwa membamba, kwa hiyo pia pressure inakuwa inapanda juu kidogo, na hiyo inaongeza uwepo wa oxygen kwenye viungo mbalimbali, hasa ubongo pia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaitumia usiku, yale yanakuwa sio matumizi sahihi, kwa sababu inaenda kudisturb ule muda wa kulala, na endapo mtu ataitumia kwa muda mrefu, hasa wengi wataingia kwenye changamoto mbalimbali za kulala.
Okay.
Kwa hiyo matumizi sahihi huwa ni beta, mtu ni afadhali mtu atumie at least majira ya mchana au hata asubuhi, itakuwa ni afadhali kuliko kutumia usiku. Na asitumie kama atakuwa hajala. Ni vyema atumie akiwa tayari ameshakula. Na tukisema matumizi sahihi, hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunabidi tuviangalie kwamba kuna makundi ambayo hayatafaa kutumia hichi kinywaji, hasa kundi la watoto pamoja na wamama wajawazito, kutokana na changamoto mbalimbali. Kule kuna mambo mengi sana ambayo ni tofauti na mtu wa kawaida. Kwa hapa kundi kubwa unakuta leo target unakuta ni vijana na watu wazima ambao hawako kwenye haya makundi mawili.
Ya, umezungumza kuhusiana na ingredients ambazo zinakuwa zime contain kwenye hizo energy drinks.
Yeah.
Sasa pia matumizi sahihi, lakini kuna yule mtu ambaye anaamini kwamba nikinywa energy drink moja labda usingizi baada ya muda fulani utakata, lakini nitasinzia. Sasa kikawaida huyo mtu anywe chupa ngapi za energy drink?
Ndio. Sawa. Okay, tunarudi kwenye uhalisia na uchunguzi ambao umefanyika. Nchi za Marekani kuanzia mwaka 2000 energy drinks ziliingia kwenye soko sana na zilikuwa zinatangazwa sana. Lakini ilipofika mwaka 2017 kulitokea nadharia mbalimbali kutokana na changamoto zake, ambapo sasa ndo ikafanyika uchunguzi wakagundua kwamba hizi energy drink ni vyema mtu azitumie chini at least ya ujazo wa miligramu 500. Kwa hiyo mtu anapo per day kwa siku moja, yani kwamba mtu anapotumia ujazo wa miligramu 500, zaidi ya ujazo wa miligramu 500, kuna changamoto mbalimbali ambazo na mtu anaweza akazipata siku zinavyoendelea kwenda, anavyoendelea kuzitumia kwa kiwango hiko. Sasa kiwango sahihi ambacho mtu anatakiwa atumie huwa mara nyingi ni ujazo wa miligramu 250 mpaka 500 maximum. Na hii 500 tunaisemea ni kiwango cha juu kabisa, kwa sababu kahawa kawaida mtu anatakiwa atumie kwenye ujazo wa miligramu 400, ambapo tunasema ni vikombe 4. Yaani kila kikombe kimoja cha kahawa kina contain caffeine ya ujazo wa miligramu 100. Kwa hiyo tuseme mtu anaenda kunywa hii kahawa, labda tuseme tunachukulia tu mfano wa kahawa kwa sababu ndo caffeine iko kwenye kinywaji cha energy drink sana. Mtu anapotumia caffeine zaidi ya ujazo huo wa 400, mara nyingi anaingia kwenye changamoto mbalimbali. Hasa anaweza akawa anapata shida kulala, anaweza akawa anasikia moyo unaenda mbio sana kuliko kawaida, kukaukiwa maji mwilini. Hizo ni changamoto ambazo anaweza akazipitia. Sasa huwaga kuna kiwango maalum ambayo huwa tunasema kwa energy drinks inashauriwa sana ujazo wa miligramu 500, miligramu 500, yani mils 500 samani, mils 500, ambapo mils 500 ni sawa na ile chupa mbili za energy drinks. Kwa hiyo tuseme kiuhalisia, kwa sababu chupa moja na ujazo wa mils 250, kwa hiyo mtu anatakiwa at least atumie kiwango cha chupa mbili kwa siku moja. Na hii tunaongelea mtu mzima kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Kuna wale wengine ambao wanachanganya hizi energy drinks na pombe kali. Hii kitaalam kiafya inakuwa imekaaje?
Okay, tunarudi pale pale kwenye kilichomo kwenye energy drink. Tumesema kwamba kuna kuwa na caffeine, kuna guarana nyingine zinakuwa nazo, kuna hizi sucralose ambayo ni artificial sweeteners ambayo ni kama sukari lakini inakuwa na ladha ya sukari. Sasa mtu anapokuwa anatumia hivi vitu, tuseme anachanganya na alcohol. Kumbuka huu mwingiliano unaweza ukaleta athari kubwa. Pombe peke yake tunajua kwamba pombe inaleta changamoto kubwa hasa kwenye upande wa moyo kwa matumizi ya muda mrefu. Kuna changamoto za kuongezeka uzito, kuna changamoto za sukari. Sawa, mwilini unakuta mtu anashindwa, anakuja kupata changamoto za sukari. Kuna mambo mengi sana kwenye pombe. Sasa unapoichanganya na kahawa, tunarudi tena kwenye uchunguzi. Okay, mwaka 2017 nchi za Marekani ilitokea tatizo kubwa ambapo kulikuwa kuna vinywaji ambavyo vilikuwa vimetengenezwa na caffeine ambao ni vya energy drink, vimechanganywa vinakuwa na alcohol pia, ambapo kweli viliruhusiwa kwa muda fulani and then baadaye vikafungiwa, ambapo vilikuja kufungiwa mwaka 2000 na ilikuwa ni mwaka 2000 na majira kuanzia mwaka 2010 kwenda mbele vilikuwa tayari havina leseni ya kuendelea kwa na vilitangaziwa. Why walikuja kugundua kwamba kuna changamoto kubwa ya vijana, hasa hawa vijana, kundi la vijana ambao ni wadogo, unakuta wanatumia zile kwa wingi. Sasa mtu anapotumia zile, changamoto anaweza kuzipitia ni moja. Kwanza, kahawa unavyoichanganya na pombe, kweli mtu atakuwa ana uwezo, anakuwa halewi haraka, hiyo ni kweli. Lakini matatizo yanayokuja sasa ni kwamba of course mtu hawezi kunywa pombe kwa kiwango kile, ataongeza, atatumia nyingi, na anapoendelea kutumia nyingi, mwisho wa siku kuna athari kubwa ambazo zitasababisha either kwa watu ambao wanamzunguka, kwa sababu hawezi kufanya maamuzi sahihi, na pia uzito wa kupindukia kwa kipindi ambacho anaendelea kutumia hivyo, na athari kubwa nyingine ni moyo. Kwa sasa hivi ni vitu ambavyo vilishazuiliwa kwa nchi za wenzetu, hata huku kwetu ni kwamba tu bado labda tuseme hazijatangazwa, lakini watu wanatakiwa waelewe kwamba hivi ni vinywaji ambavyo havitakiwi vichanganywe kiafya. Na athari kubwa huwa ni mara nyingi ni hizi za kiafya, ni kutokana na matatizo ya moyo pamoja na huwa na uzito mkubwa wa kupindukia. Miaka inavyoendelea kwenda, huyu mgonjwa kongosho yake itaanza kushindwa kuperform vizuri, kufanya kazi vizuri, na hatimaye ataanza kuingia kuwa kwenye kundi la watu wenye shida ya sukari, kwa sababu ya ingredient ambazo zimo mule ndani hazikutengenezwa kuingiliana pamoja na pombe kali. Kwa hiyo vijana hapa wanashauriwa hasa kuepuka sana matumizi ya namna hiyo. Athari zake huwa ni mbaya sana kwa miaka inayokuja mbeleni, hasa kama ni kijana tuseme miaka 18, tuseme ametumia kwa miaka kama 10. Huyu ni mtu ambaye unategemea kabisa atakuja kuingia kwenye changamoto kubwa, kwa sababu pombe ina changamoto zake na hizi energy drinks pia zina changamoto zake endapo utazitumia kupitiliza.
Energy drinks.
Yani tunaongelea zaidi ya chupa mbili kwa siku. Mtu anaweza, kuna watu wengi sana wanatumia 5, 4, tunaona kuna hata baadhi ya watu naowafahamu mimi, lakini unakuta unajaribu kuambia, lakini ndio hivyo, uelewa tunazotofautiana. Kwa hiyo issue kubwa ni watu kuelewa nini kimo mule ndani, na unapochanganya na kitu kingine athari gani unaweza ukazipata. Na tumeshasema hapa kabisa, riski kubwa huwa ni shida za moyo ambazo huwa mara nyingi zinaweza zikaja ni mtu ambaye anaona moyo unaenda mbio sana, wakati mwingine anaweza akawa anaona labda mfano anasikia kuchoka sana baada ya ile dawa inapo ile energy inapoisha nguvu kwenye mwili wake, anakuwa anachoka sana. Na pia Huwa mara nyingi inaita complication sana za hata pia mtu kuwa ana uwezo wa kufikiria vizuri hasa akiwa kwenye kazi, kwa sababu baadaye anakuwa anatengeneza kitu inaitwa addiction. Kwa anakuwa hawezi kufanya kazi bila kutumia kile kitu. Kwa hiyo inaitwa dependency, kwa anakuwa anaanza kudepend kutumia kile kitu mara kwa mara.
Daktari, nikushukuru sana. Nafikiri hata waliokuwa wanatufuatilia hawajatoka hapa, kuna madini watakuwa wameyapata. Nikutakie majukumu mema na utumishi mwema pia.
Asante sana.
Asante.